Na kuna tukio lilitokea katika Ghazwatul Kabrus ambapo Waislamu walienda wakawa wenye kushinda. Waislamu walipopata ushindi, kuna sahaba ambaye ni maarufu anaitwa Abu Darda, na ni vizuri pia si tukisoma pia tujue sira za masahaba ni akina nani. Abu Darda anasema bakaitu, nililia sana Waislamu waliposhinda. Masahaba akamuuliza, watu wakashangaa, wewe utalia vipi na tumeshinda katika ushindi huu, tumeshinda sisi. Na unajua hizo siku Waislamu ndio dola za Kiislamu zinapanuliwa. Wakamwambia sisi, mimi silii kwa sababu, wakamuuliza unafaa kulia kwa sababu ya furaha ambayo tumepata katika vita kama hii. Na mimi hupenda kutoa kisa cha Abu Darda, si kisa cha kwanza ama si cha pili. Natakuja kueleza historia za Abu Darda alikuwa ni nani radhiallahu anhu. Wakasema tumekuona ukilia katika hizi vita, ni kitu gani kimekuuliza? Ni furaha umefurahi ama ni? Akamwambia mimi sijalia kwa sababu ya furaha. Na sote hapa katika sehemu kama hiyo ya kushinda vita kama hiyo ilikuwa ni afurahi, yani ilikuwa tunajua mpaka wangefurahi, kwa sababu ilikuwa ni wamepata nasru Waislamu, dola imezidi kufanya nini? Kupanuka. Walikuwa wanafaa kufanya nini? Kufurahi. Sasa Abu Darda analia, anasema mimi sijafurahi tumeshinda. Mimi nimenalia kwa sababu watu mwashinda walikuwa katika hali kama hiyo, si tulikuwa nayo. Sisi tumefurahi leo tumeshinda tupata ghanima. Lakini bwana si tufurahi. Akasema pale. Tukiendelea katika, tachukua muda wenu mchache sababu tunataka juu ya program. Abu Darda akasema tabki fi yawmi nasara Allahu fihi dinahu wa azza fihi jundahu, fakala radhiallahu anhu abki ala hali haula alladhina asaw Allaha fasalatuna alayhim wakhsha an yatiya yawmun yaqsir fihi almuslimina fi ta'ati Allah fasalatahum alayhim aduwahum. Akasema Abu Darda akasema unalia siku ambayo Waislamu wapate ushindi, na siku hiyo nilikuwa Waislamu wapate kusherehekea ushindi ambao walikuwa wamepata. Akasema mimi silii kwa sababu ya ushindi ambao Waislamu wamepata, mimi nalia kwa sababu hawa ambao tumewashinda, hawa maadui wa Mwenyezi tumewashinda vita, walikuwa hali ambayo walikuwa nadhani watatushinda sisi vita. Kwa nini si masahaba tukawashinda hao ambao sio kwa Uislamu vita? Wakasema walikaa, imani yao ndio ilikuwa iko hali ya juu, imani kitu ya kwanza. Masahaba walikuwa na uwezo, watu uwezo ambao tuko nao sasa hivi. Masahaba walikuwa ni watu ambao vita ilikuwa ni imani yao. So Mtume alayhi salatu wasallam alianza kajenga masahaba imani yao katika Uislamu, ukashika na mizizi ikashika. Sababu dada anasema analia kwa sababu kuna siku itafika katika sisi ambao tuko sahihi, ambao Uislamu tutakuwa tuko wengi, lakini sauti yetu iko sauti yetu ni ndogo, alafu maadui wa Mwenyezi Mungu watakuwa juu yetu. Kwa sababu gani akasema hivyo? Kwa sababu itafika hiyo siku ambayo sisi tutakuwa mbali na dini yetu, tutakuwa mbali na dini yetu, tutakuwa Uislamu tuko hivi tunapigana mambo ya dunia, dunia ndio iko mbele yetu. Palestina sasa wanapigwa kule, wanapigwa, Uislamu wote wamenyamaza, kuna watu wanaongea. Kwa sababu gani? Imani zetu zimekuwa ndogo. So nimeomba hizi muda mchache ndio niseme kitu kimoja, tukitaka kuendelea mbele kama vile Abu Darda alisema, tuingizeni imani zetu katika Uislamu, at least hata tukisema tukiwa wachache tutakuwa tunasikikana. Na kitu kizuri Mtume anasema alayhi salatu wasalam, inal amal binia, amali zote zinatokana na nia. Tukiwa na nia nzuri sote tuko hapa tushikane, hatujali tujalishe na uchache wetu. Wachache ndio wanatengezaga nia. Hata Uislamu ulianza ukwanza na watu wengi, ulianza na watu wachache. Mtume alayhi salatu wasalam alipoenda katika Jabal Safa, wanasema alikuwa peke yake, akasema ya Safaha, anaitana kwa mlima peke yake. Sasa hiyo down imekuja ikatufikia mpaka supply tumefikia. Na sisi tumeshukuru sana kwa sababu akina Salim kwa kujitokeza kwa vile wamekuja hapa, alhamdulillah tumepata hii mtaa imepata nuru. Na hatujaanza muda mrefu. Ni miezi mingapi? Miezi minne. Na nakumbuka tulisema hapa katika kikao hichi msikiti ulipokuwa uko hapa, hatutaji vitu vingi sisi. Tunahitaji tu tukiwa tu na nia tutasimamisha, na leo nia ndio inaonekana hapa katika vitu ambavyo tulikaa tukafanya. So tukishikana sisi wachache wetu, alafu tuna imani na tufundishane imani na tufundishe imani kuwa ni nini, wale tutasimama na tutaweza yani kupata ile nasara masabu walipata. So mimi ni challenge kwetu sisi tu challenge. Hii msemo wa Abu Darda tunaitumia mpaka siku ya Kiyama. Anasema Waislamu tutakuwa tuko wengi, Na shida yetu iko wapi? Tumekuwa tuko wengi lakini haraka zimekufa. Na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu hii msikiti ikisimama haraka itafanya nini? Itasimama. Na hii pengine nitakuwa Daru Arkam, hata naweza sema hii jina tute Daru Arkam, ambapo ni pale masahaba walikuwa wanakaa chini wanafanya shughuli zao zinaendelea katika nini? Katika msikiti. So hii ndio Daru Arkam yetu ambayo itakuwa ni kitovu cha Mount Kenya inshallah. Na tukiwa hivyo pia tutashika Mount Kenya yote pamoja. Kwa hivyo tukiwa na umoja, Mwenyezi Mungu atatuletea nasra, na ni mambo kama ambayo tumepata sasa hivi, na Mwenyezi Mungu azidishie kila la kheri. Tuko na ndugu yetu hapa hivi, yeye hata hasikii Kikuyu, lakini hapa akishika mic watu watasema ni nani? Ni Aterere, si ndio? Kwa hivyo ni mambo kama tunataka tufanye tupate kusomesha nasra ya dini ya Mwenyezi Mungu, na inshallah baada ya kushamaliza tutaendelea na mkutano wetu kama kawaida inshallah. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kuwarudishia shukurani nyote ambao mmehudhuria leo na pia wale Waislamu wametusaidia na huu msikiti ukawa umefika hapa, alhamdulillah. Sisi kama Salim Daawah tuna channel ya YouTube ambayo ni channel ndogo bado hata haijakuwa sana, lakini tulikaa chini na Sheikh Ali na Sheikh Hassan Kariuki tukajiuliza katika hii Mount Kenya, Sheikh Ali mtu ametoka Mandera, alhamdulillah huko Uislamu mashallah, huko almost 99% huko mashallah. Kaulizana hii Central kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa kabila fulani. Lau kama ni wewe Sheikh Hussein ungeulizwa labda ungesema uzaliwe pale Maka, utokane kule, lakini tumejipata mahali tumejipata kwa ajili Allah ndiye ametaka tuwe pale, na alhamdulillah tunashukuru. Na kuna kisababu kwa nini Mungu akakuumba hapo, kisha Mungu akatuongoza tukawa Waislamu. Kuna kisababu yake, kila kitu kina sababu yake, kwa sababu watu wangapi Mungu hajaongoza? Ni wengi, lakini anachagua sisi watu dhaifu dhaifu, anatuongoza na tunakuwa Waislamu, anatupa hidaya, unakuwa Muislamu, kwa sababu sio wewe ambao umejiongoza ukawa Muislamu, ni Allah amekupenda kisha akakuchagua akakufanya Muislamu. So na sisi tutaondoka hii dunia, hatutaishi milele, lakini hii Central ilikuwa chini sana mambo ya Uislamu. Tukajiuliza tunaweza fanyaje na hii channel yetu hata ikiwa ni ndogo, angalau iwe benefit kwa umma mostly kutoka hii sehemu, kwa sababu ndio Uislamu uko chini. Ndio tukaanza harakati, tukipata hapa kuna nini kidogo tunajaribu kusaidia. Juzi kama miezi iliyopita tulikuwa Karai, tukapata akhwali haikuwa nzuri sana, na tukafanya urekebisho tuliofanya, mabati ya msikiti ikapatikana, tukajenga josho sehemu ya watu wakifariki watakuwa wakioshewa, na alhamdulillah ikaenda vizuri, kwa sababu kila kitu ni nia, si uwezo mkubwa. Na sasa tumeingia hapa Nyathuna na alhamdulillah so far, jana tumeongeza mchanga, tumeongeza hadi kwa ya kupigwa huku, chuma ziko. Ile kitu tuwahitaji kwa Waislamu hususan wale ambao wanatufollow katika hiyo channel yetu, ikiwa hivyo ilivyo ndogo, alhamdulillah tupate reba. Reba ndio kidogo inatulete down, yani tunakosa namna. Tukipata reba vizuri, kwa sababu material sasa tuko nazo, alafu tupate mabati ya zote ya kando, alafu na milango na dirisha. Hiyo ndio ombi tulikuwa tunaomba sana, na tunashukuru sana kwa sababu kuna sehemu watu wanaenda kujenga msikiti ambao hakuna Waislamu wa kusali. Wanajenga, wanapiga picha, wanafanya namna watakaofanya, lakini hapa Waislamu wako ni msikiti ikiisha wanaendelea kuswali. Alhamdulillah, katika hii sehemu Waislamu tayari wako, so na walimu tuko nao alhamdulillah. Shekhe wetu yuko, imamu wetu Hussein Kemani yuko, na mashekhe wengi wako hapa. So hapa kutakuwa na darsa na mambo mengi sana, na huku kutainuka. Juzi tukiwa kwa mkutano pale, wakati tumeenda kumstiri dada yetu aliyeaga, tulikuwa tunajiuliza maswali kwa sababu tumeshindwa hata kumbeba, yani tunambeba na ile nini tuliofunga, kwa sababu jeneza iko mbali, hatuna gari ya kuleta. So tukimaliza hii msikiti tutakuwa pia na fikra nyingine pia, kila kitu ni nia. Tutakuwa na fikra ya kupata gari moja, hata kama itakuwa inakaa hapa, gari moja iwe ni Nissan, kama ni second hand ya 600,000 700,000 ya msiba wote ukitokea, ili tufanye wepesi, mambo iwe wepesi. So tunaomba, lakini kwanza tumalize hii msikiti, alafu hao wengine yatafuata. Hiyo ndio nia yetu. So tunaomba kila Muislamu anayetusikiza hapa, kunahitajika dharura sana tumalize hii msikiti ndio tuendelee, kwa sababu saa hii tumeswali hivi, mvua ikija tunakimbia kimbia. Lao ingekuwa msikiti darasa zingekuwa zinaendelea. So Ustadh Ali, mimi nadhani Hiyo ndio ombi letu kwa wale Waislamu ambao wanatusikiza. Kazi bado inaendelea na inahitaji msaada sana, kwa sababu hatujapata mabati, hatujapata milango na hatujapata reba ya chuma. Chuma zinaanza kukatwa, zikuje zifiksiwe, tuweke roofing, tuendelee. Tuko na mabati ya juu peke yake. Hiyo mabati ya upande, manake tulikuwa tumesema tutatumia ile ilikuwa tumebomoa ile structure ilikuwa hapa, ile msikiti ndogo, lakini tumeona imeisha, haiwezi tumika. So inataka mabati mpya na milango mbili na dirisha nne na reba. Hiyo tukipata, alhamdulillah, tunaendelea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kidogo mimi nitabadilisha channel, sio Kiswahili. Mtanunuia radhi. Sababu tunatafuta pesa ya kujenga hii msikiti, na mmesikia Sheikh Salim amesema tutatafuta gari ya ambulance. Muislamu akikufa isiwe inatafuta inakombolewa gari ama nini. Gari itakuwa hapa ama itakuwa sehemu za Karai, mahali karibu Waislamu wako wengi. Gari itakuwa pale. Mtu akikufa ama akigonjeka, ni nyinyi mnachanga tu mafuta. Nyinyi nafikiri nyote ni madereva tu hapa, huwezi kosa dereva ya kupeleka hiyo gari. Na ikiwezekana mtaajiri dereva yenu, sio mletewe gari tena mnataka muajiriwe dereva. Mtaajiri dereva yenu. Gari itatafuta ili iweze kusaidia Waislamu, yani za area hii yote Kiambu County, hata kama ni kwingine, inasaidia Waislamu. Kwa hivyo yangu Kiswahili ni hayo machache, lakini naingia kwa channel nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ila asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay oo muslimada inagu manaystay ayaa mahad shukri iskale. Walaalayaal, masaajidkii aan wax u aruurinayna waa kana maanta. Muslimiintii way badan yihiin. Maanta salaada duhur, maanta waa maalin sabti ah, maalin axada waa. Maalinta axadda waxay yidhaahdeen masaajidkayagii inaan ku tukanno ayaan rabnaa. Waad aragtaan dhinaca dumaraa ku tukaday, dhinaca safka horena regaa ku tukaday. Waa aragtaan masaajidkii. Maanta waxaan sugaynay in ay shamiintadan meesha lagu dhejiyey inay qallasho. Berri aan doonaynaa inaan birtii aan dul saarno, birihii la jarjaro, birihii waa kuwaasoo ujeedaan. Walaal, qarashaa loo baahan yahay. Masaajidka hadduu dhammaado, waad aragtaan muslimiinta way joogaan, way ku tukanayaan. Cilmiyaa lagu baranayaa, salaada lagu tukanayaa. Waa ujeedaan muslimiinta heegan waaye, masaajidkooday u baahan yihiin. Marka walaal, waxaan doonaynaa Ilaaha dartiisa xooleena aan ula baxno. Mar horeba waa la bixi jirnay, intaan idinkaa soo gaarsiiyey, haddana waxaan doonaynaa inaad lacagtii la baxdaan. Masaajidka qaabkii lagu dhammayn lahaa falkeeda aan galno. Waa aragtaan dhagaxaantan waxaa la doonaya dhulkaas oo dhiiqada in lagu qaso, la jijibiyo, dhulkaas lagu baangeeyo, korna laga shubo. Masaajid qaabkiisa inuu soo baxaa la doonaya. Marka walaalayaal, Ilaaha dartiisa xoolaha ula baxnay. Wixii aad la baxdeen Allah idiin hooska qarsan idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idiin barakeeyo, wixii yarna la xishoonina, wixii badan hala bakhaylina. Ilaaha dartiisa ula baxno, wixii aad la baxdeen Ilaah dartiisaan ka helaynaa. Marka intaas ani kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waajib annaga ina saaran waa inaan masaajidada aan dhisno, muslimiinta inaan u gargaarno, waajib Ilaahay uu ina saaray waa. Marka waajibkeena walaaliin aan gudanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kukutana ama kuwa sehemu kama hii. Pili, tunamshukuru sana yule aliweza akajitolea na kwa kiwanja kama hiki. Kusema kweli ni kujiandalia akhera ukiwa hapa hapa duniani. Na sisi sote tunafaa tufanye bidii, kila mtu uwezo wake aweze kuangalia maandalizi yake kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitakufaa mali wala watoto. Kwa hivyo tunamshukuru sana ambaye aliweza kutoa kiwanja kama hiki. Na jambo la tatu pia ni kuwashukuru wale ambao wametia mikono yao kuweza kuchangia ujenzi wa huu msikiti. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na awafungulie yale ambayo yako kwenye nia zao na awazidishie, na pia vile vile awajalie janna iwe ndio yani marejeo yao. Kwa hivyo bado tunahitajia kila atakayeweka mkono wake hapa, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wala daynan illa qadaytah wala maridan illa shafaitah wala hajatan min hawaiji dunya illa yassartahu ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sawa. Unajua maana ya desturi? Kawaida ya mtu. Kawaida yako wewe, kila jioni unapita hii barabara. Kawaida ya nani?
Kawaida ya mtu.
Kawaida ya mtu, ndio mnasikia desturi yake. Unajua maana ya sinagogi?
La.
Sinagogi hujui. Tuangalie sinagogi ni nini ndani ya Biblia. Wacha mwalimu atufungulie. Ndio hii.
Sinagogi iko? Oh, msikiti wa Wayahudi.
Tunaambiwa sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu akaenda wapi?
Sinagogi.
Na tumeambiwa maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti wa
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe unafanya nini kanisani ndugu yangu? Yesu ni Muislamu yuko msikitini. Ni Biblia imetuambia.
Ndio.
Sawa? Yesu ni Muislamu yuko msikitini. Je, Qur'ani nayo inasemaje? Angalia Qur'ani nayo inasemaje? Qur'ani 3:52.
3:52 nasema Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndio.
3:52 ndio hii hapa. Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Isa ndio Yesu eh?
umestadi,
Isa alipoona ukaidi wao umestadi,
alisema, nani atakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Yesu anauliza wanafunzi wake, ni nani atakuwa wasaidizi wake kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Sawa? Kama vile sisi leo tumetoka manyumbani mwetu tunasimama barabarani tunatangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Sikiza wanafunzi wanamjibu namna gani?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wakasema sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ashuhudia ya kwamba yeye Yesu wanafunzi wake wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Uislamu maana yake ni total submission to the will of your creator. Sawa? Unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na wanafunzi wa Yesu wanasema wao ni Waislamu, wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama wanafunzi wake ni Waislamu na yeye ni Muislamu yuko msikitini, wewe kwa nini unakuwa Mkristo?
Mimi nilizaliwa kwa Ukristo.
Wewe ulizaliwa kwa Ukristo.
Ndio.
Asante sana. Kuna wengi walizaliwa kwa Ukristo, baada ya kupata ukweli kama hii wakasilimu. Walipoona ukweli wakasilimu, wakaokoa maisha yao na moto ya Jahannam. Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Sio kwa sasa.
Si kwa sasa. Asante sana, ubarikiwe sana. Swali lingine? Swali lingine?
Uliza swali lingine. Kwani umeogopa? Uliza swali.
Swali lingine?
Sijaogopa.
Any question? Swali yoyote uliza.
So Ukristo, yani tuseme sasa mtu afaye kuwe Mkristo, sisi wote inafaa tukuwe Muslim ama?
Sisi wote tunafaa kuwa Waislamu. Kwani Yesu alikuja na Ukristo? Ukristo ililetwa na Paulo baada ya Yesu kuondoka duniani miaka 14. Baada ya Yesu kuondoka miaka 14 ndio Paulo alikuja akaleta Ukristo na akaleta imani ya Warumi.
Paulo. Sina swali ingine.
Una swali lingine? Asante sana. Basi okoa maisha yako na moto wa Jahannam, uwe Muislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Sawa? Na karibu sana.
Unauliza?
Kuna tofauti kati ya Waislamu na Waria.
Iko tofauti kubwa sana. Waria ukisema unamaanisha ni Msomali, sawa? Mimi ni mmoja wao, sawa? Ni kabila, sio dini. Sawa? Kuna Waislamu wa Kikuyu kama huyu ni Mkikuyu. Kuna Waislamu wa Luya kama huyu ni Mluya, sawa? Kuna Waislamu na kuna Uswahili. Watu wanasema mtu akisilimu umekuwa Mswahili. Uswahili ni kabila ya watu ya Mombasa huko, sawa? Waria ni kabila, maana yake unasema ni Msomali, sawa? Ni kabila.
Lakini Waria ni lazima awe Muislamu.
Wasomali wote ni Waislamu.
Somalia hakuna Ukristo.
Sijaona na sijasikia.
Sasa kuna tuseme matendo ya Waislamu kama hawa kawaida na Waria yana tofauti.
Waislamu wana kitendo yao ni moja tu, wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu, sawa? Muislamu Mwarabu, Muislamu Mzungu, Muislamu Mkikuyu, Muislamu Mkamba, Muislamu Mluya, Muislamu Msomali, wote wanaingia kwa nyumba moja ya ibada. Umeelewa?
Kama uko shule yetu, mimi niko katika shule la bweni huko Murang'a.
Aha. Aha.
Kuna mmoja ambaye ni Waria.
Aha.
Yeye wakati anaenda haja ndogo anaenda kwa chupa.
Anatumia maji.
Anaenda anaweka kwa chupa, haichangani na yetu.
Yes. Aha.
Kisha anaenda nayo, anaenda kutupa mbali. Inamaanisha nini?
Yeye anafanyaje?
Anaweka haja ndogo yake kwa chupa, anafunika na anaenda nayo.
Aha.
Akojei huko kwenye vyoo vyetu.
Kwa sababu akoje kwa hiyo vyenu, pengine ile choo yenu haina maji. Iko na maji choo? Sasa unaona? Sasa yeye anaweka kwa chupa, anaingia mahali kutafuta maji aende anawe.
Anaoshea mkojo.
Haoshi mkojo, anaosha mili yake.
Vipi sasa?
Sasa hiyo ya kuweka kwa chupa ndio mimi sijaelewa mpaka sasa hii.
Yeye anaweka kwa chupa, anaenda nayo, anatupa mbali. Haichanganyi na yetu.
Hiyo sasa tutauliza yeye tukimwona.
Kristo.
Mimi hiyo habari sina. Sawa? Lakini Muislamu akiingia choo lazima atumie maji kujisafisha, sawa?
Naam.
Sasa hiyo mambo ya kuweka haja chupa alafu anatupa kwingine, kama hakunywi si anatupa tu. Nafikiri umeelewa. Una swali lingine?
Sidhani ni
Sasa usiwe Muislamu uokoe maisha yako na moto wa Jahannam. Moto ya Mungu ni kali sana na hakuna mwanadamu anaweza vumilia. Lakini uamuzi ni wako, hatulazimishi mtu.
kwa Muislamu inakuhitaji ufanye nini?
Kuwa Muislamu unapekesha kuwa Mungu ni hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariam ni mtume wa Mungu. Musa ni mtume wa Mungu. Sawa? Utakuwa Muislamu kwa hayo.
Nikuulize, kwa nini ukiangalia hivi Waislamu wengi sana ni matajiri?
Kwa nini Waislamu wengi sana ni matajiri? Asante sana. Kwanza Waislamu, yule Mungu anamwabudu ni Mungu wa kweli na ni Mungu wa kujibu dua ya Waislamu. Sawa? Na utajiri inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mungu anampatia mtakaye. Sawa?
Anaweza kufanya ukiwa mdogo hivi ukawa bilionea. Nani atauliza Mungu?
Hakuna.
Anaweza kukufanya uwe maskini maisha yako yote. Nani atauliza Mungu? Kwa hivyo utajiri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na waliojenga hizi nyumba zote si Waislamu. Kuna Wakristo matajiri, Mungu anawapatia.
Lakini unapata Waislamu wengi hawaishi kwa slums. Waislamu wengi unapata wanaishi
Hapa nyuma kuna msikiti, hapa nyuma huko ni Waislamu wanaishi.
Hivi tu.
Hapa slums kuna watu si Waislamu wako.
Wako.
Alafu binadamu Mungu ndio anapanga riski yao. Sawa, anampatia Mkristo, anampatia Muislamu, anamnyima Mkristo, anamnyima Muislamu, anampatia baniani ambaye anaabudu ng'ombe. Si Wahindi wale wanaabudu masanamu ni matajiri sana. Na wanaabudu nini?
Sanamu.
Na hiyo sanamu sio Mungu. Sawa? Lakini Mungu anawapatia mali, sawa?
Sasa
Mungu hugawa vile anavyotaka.
Kwa nini iwe siku ya kuabudu ya Waislamu haiwezi kuwa Sunday, Jumapili?
Siku ya kuabudu ya Waislamu kwa nini isiwe Sunday? Ama sio hivyo? Waislamu wanaabudu kwa siku mara ngapi?
Tano.
Waislamu wanaabudu kwa siku mara ngapi?
Tano.
Qur'ani 24:36.
Angalia hapa. Hii ndio Qur'ani 24:36. Inasema hivi 36. Nataka uone na macho yako hapa. Wewe umesoma kwa shule, you know how to read. Inasema bismillahir rahmanir rahim hapa 36.
Ndio.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti, yaani misikiti, umtukuza humo asubuhi na jioni.
Tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati ngapi? Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha, sawa? Zitukuzwe humo jina lake. Yaani hizo nyumba zinaitwaje? Asante sana. Tunasali sisi mara siku kuu ambaye katika wiki Waislamu wanafaa kukutana, wajue juane, wajue hali zao, iko inaitwa siku ya Ijumaa. Qur'ani baba 62:9.
Angalia hapa, angalia hapa. Nataka uangalie hivi ndio uone maandiko vizuri. 62:9 Qur'ani. Pata. 62:9. Nataka uangalie 9 hapa. 9. Angalia hapa vizuri, 9 mahali ipo.
Ndio hii.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Unaona hapa siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ametutajia. Ametuambia tuonekane tukusali nyakati tano, sawa? Na ametuambia siku ya Ijumaa ni bora zaidi tukutane ndani ya msikiti, sawa? Kukiadhiniwa maana yake ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Ukisikia siku ya Ijumaa wakati wa dhuhuri kitendo kama hiyo, unaambiwa ufunge paka biashara yako, kimbia ufanye ibada kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, sawa? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo siku tano, mara tano kwa siku, tutakuonyesha pia ndani ya Qur'ani, sawa? Qur'ani 50:39 baba.
50:39. Nikupate vizuri, inasema, angalia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi vumilia kwa hayo wasemayo na umtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua sala ya asubuhi.
Asubuhi saa 11:30 kabla jua haijatoka, Waislamu wanaitana, wanakimbilia msikitini, wanasali, sawa? Nafikiri unasikianga asubuhi.
Haya, twende baba.
Na kabla ya kuchwa adhuhuri,
Kabla ya kufika, kabla ya kuchwa adhuhuri, kabla ya adhuhuri kupita, kabla ya saa 7 kupita, tunaambiwa tusali.
angalia adhuhuri na rasili,
Na alasiri saa 10 tunasali. Saa hii tumetoka msikitini. Usiku pia,
na katika usiku pia mtukuze
katika usiku pia tumtukuze Mwenyezi Mungu.
sala ya magharibi, angalia,
Sala ya magharibi ni saa 12:30 ya jioni.
na isha
Isha ukisikia ni saa 2:15. Hiyo ni sala ngapi?
5.
5. Lakini wewe si ulikuwa kanisani? Mliambiwa na nani muende kanisani Jumapili ama Jumamosi? Hata unaona hata hujui. Sasa na kuokoa maisha yako na moto wa Jahannam. Sisi ile kitendo tunafanya inaambatana na Qur'ani. Ni amri ya Mungu. Sawa?
Kwa nini Waislamu hawasherehekei Krismasi?
Kwa nini Waislamu hawasherekei Krismasi? Asante sana. Wewe ulikuwa unasomanga Biblia? Uliona mahali watu washerekee Krismasi kwa Biblia? Hujaona. Ndio maana Waislamu hawasherekei. Kitabu cha Biblia Yeremia 50 na ngapi? 52:31.
Angalia kitabu cha Yeremia,
52:31.
nataka uona na macho yako, usiseme hujaiona. 52 ndio hii, 31.
31.
Kitabu ni chile au kile cha Yeremia, inasema hapa 31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Huyo anahamishwa ni mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ndio Disemba, sawa? Haya, twende baba.
siku ya 25 ya mwezi,
Hey. Siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli,
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumilika kwake,
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
hey, tunaambiwa huyo mfalme Disemba tarehe 12, Disemba mwezi wa 12 tarehe 25 ni mfalme alitolewa wapi?
Gerezani.
Gerezani, sawa? Kwa hivyo ukisherekea Krismasi ina maana unasherekea mtu ametoka jela, sawa? Inafaa kusherekea mtu akitoka jela,
Ya.
sawa ndugu yangu? Ndio maana sio Waislamu hatusherekei. Je, ndani ya Biblia uliwahi kuona kitu inaitwa Idi, sikukuu ya Waislamu? 9:5 Hosea baba.
Hosea 9:5. Nataka uangalie na macho yako eh. 9 ndo hii, 5 ndo hii. Inasema, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Tunaulizwa mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi,
na katika siku ya karamu ya Bwana?
katika siku ya karamu ya Bwana? Sawa? Idi Waislamu ndio wanasherekea, ama si Waislamu wanasherekea? Na wanafanya karamu, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanachinja ngamia, watu wanakuja wanakula, sawa?
Wanasherehekea
Tunaambiwa hiyo Idi ni karamu ya nani?
ya Bwana.
Na Idi inapatikana ndani ya Biblia, sawa? Kwa nini wenye kutumia Biblia hawaidi, hawasherekei Idi na wanasherekea Krismasi ambaye haikubaliki?
Sijui.
Unaona hapa watu wanatupoteza. Sawa?
Naam.
Biblia inasema watu washerekee Idi, sawa? Lakini watu wakakataa, wakasema wanasherekea nini?
Christmas.
Ukikataa maneno ya Mungu ukasherekea mambo yako, utaenda wapi?
Jana.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Da.
Okoa maisha yako na moto wa jehanamu. Swali lingine,
Sina sawa. Sasa nyinyi Waislamu washerehekea lini siku ya kuzaliwa kwa Yesu?
Yesu wakati wa kuzaliwa, nani anajua alizaliwa lini Yesu?
Amsherekei? Sasa Wakristo wasema ni tarehe 25
Tarehe 25 tumeona Biblia ni mfunga ameachili.
ameachiliwa.
Sasa kama ya mfunga imeandikwa ya kuzaliwa Yesu tarehe 25, si ingeandikwa? Mbona haikuandikwa?
Jui.
Sasa unaona mnasherehekea kitu ambaye hakuna.
Naam.
Luka 2 1:16 nafikiri 1:16 26.
Angalia hapa. 1:26. Angalia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu, tunaambiwa akaenda katika mji wa Galilaya. Twende baba.
Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
Jina lake Nazareti. Mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema,
Akaingia nyumbani kwake, malaika akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Mariamu akafadhaika na maneno ya malaika, akawaza moyoni.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Mariamu anashangaa hii salamu ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Tazama, utapata mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Sawa? Malaika alitumwa mwezi gani?
Mwezi wa sita
Mwanamke akipata mwezi wa sita mimba atazaa miezi gani?
baada ya miezi 9.
6 month. Sawa? Ongeza 3 months inakuwa ngapi?
9.
Kwa hivyo kama amepata mimba mwezi wa sita, inafaa atazaa mwezi wa tatu mwisho mwisho, sawa? Ama namna gani?
Naam.
Kwa hivyo kama ni kusherehekea wewe Mkristo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, unafaa usherehekee mwezi gani?
March.
Ambaye ni mwezi wa tatu, sawa? Wakristo wangapi wanasherehekea hiyo mwezi?
Hakuna.
Mnaona sasa tunadanganywa bure tu. Unaambiwa usherekee mfungwa, lakini Yesu hamsherekei. Sawa, umeelewa kitu?
Na mbona mkamuita Isa badala ya Yesu? Na hapo imeandikwa Yesu.
Mungu ndiye alimuita Isa, sio sisi.
Na hapo imeandikwa Yesu.
Wapi?
Huwa amesema Yesu.
Biblia.
Naam.
Hii ni Biblia. Qur'ani inasema ni Isa.
Kwa nini kawa tofauti?
Kwa nini ikawa tofauti?
Naam.
Asante sana Sheikh Salim, kwa nini ikawa tofauti? Haya, leta hizi vitabu.
Yesu ni jina la Kiswahili na jina ya mtu haibadiliki. Kama wewe ulizaliwa na mamako ukaitwa Kamau, itabaki Kamau. So hiyo ni jina feki. So una Mariamu hakuongea Kiswahili, that's why ukienda kwa kizungu anamuita Jesus. So Jesus na Yesu, si unaona mbona inabadilika? Na jina ya mtu haibadiliki. Kama wewe unaitwa Ruto, ukienda kwa wazungu unaitwa Ruto. A name of a person is a noun. Wewe unasoma shule, does not change. Kama wewe unaitwa Joseph, inabaki Joseph. Kwa nini ukienda kwa wazungu wanaita hivi, ukienda kwa Waswahili wanaita hivi? Because kuna a hidden gender ambao wanaweka ndani. That's why ina change. But the original name ni Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariam. That's the original name. Hii zingine ni vitu ya kupambaza pambaza ambao haiko.
Nimeelewa.
Umeelewa? Haya.
Karibu kwa Uislamu.
Karibu.
Uislamu sio uzito. Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, unaamini manabii wake bila kubagua. Because we haukuandika barua Mungu atume nabii fulani ndio uamini. Unaamini manabii kulingana na venye Mungu aliwatuma.
Sawa.
Basi karibu sana. Sawa?
Karibu, karibu, karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Sawa baba. Oko na ufanye research. Okoe maisha yako na moto.